Lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya unga na mafuta. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Leo wananchi wengi wanalala njaa katika mji wa Nairobi. Wananchi wengi wanahangaishwa na njaa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Shida kubwa ni kwamba kuna viongozi ambao hawajui kulala njaa ni nini. Hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi ya kwamba mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, na tupunguze gharama ya mbegu, na punguze gharama ya mbolea. Chakula ifike hapa Nairobi ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa na tuwe ni taifa ambayo tuko na usawa. Jameni, tuko pamoja? Kanairo tuko pamoja? Kanairo tuko pamoja? Hebu wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Harambee!
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.